Wanafunzi awi Awa.
Awa. Awi.
Kwa kweli jana nilikuja kama mzazi, si tuliongea jana vizuri?
Ndio.
Leo nimekuja sasa kama kiongozi, na hatuwezi hata siku moja kuruhusu shetani mmoja akaharibu utaratibu wa shule hii. Hapa kila mmoja ametoka kwake, hakuna mtu anataka aje afie hapa shuleni, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo msiwe na huruma na mtu ambaye anataka kutuharibia maisha, sababu hapa kila mtu ametoka kwake, kwa wazazi wake. Jana nilizungumza kwamba nyinyi mko wengi, ni kama sasa nyinyi ndio kamera yenyewe ya hapa. Si nilizungumza sana tukiwa pale jana?
Ndio.
Leo nasikia mchana tena kuna mtu amechoma bweni, lakini mi najua kwa wingi wetu huu mtakuwa mmesikia au kuna mmoja naona aibu kuzungumza. Haiwezekani mtu akafanya kitendo kile wewe ukanyamaza kimya. Mnajua madhara yake? Madhara yake ni kwamba huyo mtu angeweza kufanya usiku, wewe ukiwa uko fofofo, sisi tukapoteza wapendwa wetu ambao ndio nyinyi. Usikubali mtu azime ndoto yako ya kimaisha, usije ukakubali. Haya, magodoro jana yamechomwa 47, tumeyarudishia. Mtu tena anataka kuchoma tena, huyo ni shetani, tena ni shetani zaidi ya shetani, kwa sababu shetani wakati mwingine huwa anakuwa kama ana aibu hivi. Huyo hana aibu, na sisi tusimuonee aibu. Kwa hiyo tutachukua hatua kwa mtu aliyefanya hiyo, na nadhani tayari uchunguzi unaendelea. Tumekuja hapa na kamanda wetu wa polisi wa wilaya, lakini kwa wale ambao wanajifanya wenyewe wajanja, sawa, vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia leo viko macho. Hata kama itakuwa saa 8 ya usiku tutakukamata tu. Sasa kuanzia sasa hivi wale viongozi wa mabweni wale matroni na patroni ambao mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mle kuna usalama, hakikisheni kwamba kwanza ukaguzi wa matranga na vyombo mnavyoweka uwepo wa kutosha, kwanza kabisa. Lakini pili, taratibu za mtu kubaki kwenye bweni, sawa, ziwe wazi. Ambaye anabaki bwenini au darasani ajulikane. Tumeelewana? Si kuna viongozi wa mabweni kule mnakolala, wale wajue kama unaumwa, wajue kabisa fulani anaumwa, yuko kitanda namba fulani. Ni marufuku tena kurudi bwenini kwenda kufuata sijui kitu gani kitu gani, kwa sababu kwa namna hiyo sasa itadhibiti mtu anayeonekana kule kuonekana kabisa kwamba ni mhalifu. Lakini kingine, kila mmoja akusanye taarifa za mwenzake, mwenendo wake, kusema kwake, isije kasema kwamba niliteleza mdomo. Hapana. Bahati nzuri shetani, unajua sufuria la shetani halinaga mfuniko. Ukipeleleza hadithi za wenzenu hao ambao wamekamatwa, nasikia mnazo, na kuna wengine walizungumza. Na shetani yeye kwa sababu ni mharibifu, huwa hawezi kukaa na jambo, lazima atasema tu. Hata wale ambao mkisikia mikoa mingine huko, sio Iringa, lakini wanaosema wanajinyonga, wao wanasema kabla, utasikia mimi naweza nikajinyonga tu, na kweli anakuja kujinyonga. Kwa hiyo sisi hapa, huyo shetani, na najua mna vipindi vya dini hapa, kemeeni, huyo ni shetani anayetaka kukuharibia wewe ndoto zako na nyota yako inavyokwenda. Daktari Samia Suluhu Hassan kila siku akilala asubuhi, akishinda mchana, anapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania hii inapaa juu. Siku mbili zilizopita ametoa karibia bilioni 1 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Lipuluko na shule na Migungani, kuhakikisha kwamba nyinyi mnasoma vizuri. Hapa mna madarasa mangapi mwalimu mkuu?
25.
Kuna madarasa 25 kwa ajili ya nyinyi. Kuna mabweni, kuna ofisi za walimu.
Na jana ulikuwa unazungumza kwamba ulikuwa mpate shilingi ngapi ambazo kwenye budget?
Milioni 45.
Milioni 45. Lakini kila mwezi Daktari Samia Suluhu Hassan anawapa milioni 35 kwa ajili ya chakula, ili msome vizuri, mfaulu vizuri, mpate kazi yenu, muendeshe magari, muwe matajiri. Kwa sababu kuna wengine hapa wako wafanyabiashara, kuna wengine hapa wako wakulima, kuna wengine walimu, wengine wanajeshi. Sisi tunaelekea kuzeeka, tuna staafu miaka 5, 8, 10 huko tuna staafu. Hizi nafasi ni za kwenu nyinyi. Kwa nini uruhusu mtu ndoto zako azihitimishe hapa? Uchomaji hayo ni makosa makubwa sana, uchomaji moto. Sasa kama leo makamanda wako hapa hapa, yaani maaskari wako mita, mlikuwa mita ngapi? Manjenje. Manjenje yuko wapi? Mlikuwa mita ngapi? Nyie wewe ulikuwa wapi wakati unachomwa?
Ulikuwa sio mita kama 2.5 hivi.
Unaona? Huyu ndio kamanda wa zimamoto mwenyewe, afisa mkakamavu ambaye hata ukichoma usiku wa manane anajua nani amechoma. Huyu hapa. Si mnamuona hata sura yake? Hebu nyosha mkono. Mmemwona? Huyo ndio amesomea. Baada ya kuzungumza maneno hayo, naomba niseme tena, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imetenga fedha nyingi kwa ajili ya kwenu nyinyi kama wanafunzi. Naomba muheshimu hiyo heshima. Mnataka kutuharibia Monduli. Monduli inakwenda vizuri. Na hapa tunataka tuendelee kuboresha na tutaendelea kuboresha miundombinu. Pale ile nani haitachukua muda, itabidi turudishie nani yako ili kusudi watu waendelee kulala kwa raha mstarehe. Baada ya kuzungumza maneno hayo, naomba niwashukuru sana na ninajua kabisa kwamba tumeelewana.